Wanasema special day kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo hatimaye wanakabidhiwa kombe ama taji la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wamelitoa bila kufungwa, na hivi sasa wanatafuta rekodi ya kumaliza msimu bila kufungwa. Wanacheza na wanasupa ngurukumbi Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Leo ni mechi bab kubwa, mapema kabisa kuna jua hapa Dar es Salaam, lakini mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia wanandinga wao ambao wamewapa taji baada ya kupita misimu mitano mfululizo bila taji. APM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. JPM, karibu sana uwanja wa Taifa, karibu katika ulimwengu wa kandanda. Kwa mara ya kwanza Rais wa Tanzania anakuja uwanjani kushuhudia Simba wakicheza na Kagera Sugar, lakini atakabidhi kombe. Hawezi kuamini, mengi alizungumzwa, hatimaye is done. JPM ndani ya nyumba. Juma Kaseja, Tanzania wani wa zamani, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye mwaka 2011-12 alinyanyua kwapa akiwa nahodha wa Simba, anawatambulisha wenzake. Ni faraja, ni tukio kubwa. Rais wa Tanzania JPM anakagua timu zote mbili, wachezaji wote wanapata nafasi. Ni fursa adhimu kabisa hii, Ahmed Abdallah. Mimi ni Baraka Mpenja.
Bila shaka ni fursa ya hakika, ni ya kweli na yanatokea kwa mchezaji kupeana mkono na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika hii ni historia ambayo inaandikwa siku hii ya leo.
Nahodha wa Simba ni Emmanuel Arnold Okwi, anamwambia mimi ndo Okwi, akamwambia nakucheki na kuona Okwi. Ii! Ukisikia hivyo ujue ni JPM ambaye anatokea kule Chato Geita kwa Wasukuma, na bila shaka wachezaji wa Simba nakwambia waweja kulumba. JPM, asante JPM kwa kuja. Waweja kulumba ndo asante sana.
Ala.
Shomari Kapombe na anasalimiana bwana mdogo yule kipenzi cha Kichuya, na huyo ndo Ramadhani Kichuya. Erasto Nyoni naye anapata nafasi ya kusalimiana na rais wa Tanzania. Na hao ni mashabiki wa Simba ambao kwa muda mrefu wamekuwa na kiu mithili ya watu wanaopita jangwani. Hakuna maji, hakuna kinywaji chochote, lakini hatimaye Pierre Lechantier anawapa taji. Rais wa Tanzania anawasalimia mashabiki wa Simba na wengine ambao wamejitokeza hapa uwanjani. Ni furaha kubwa kwa mara ya kwanza anakuja uwanjani, ni fursa bab kubwa hii. Kikosi cha Simba ndo hicho, kina mabadiliko. John Raphael Bocco captain anaanzia bench kwa sababu hayuko fiti 100%, na kocha amesema kiasi anaumwa, lakini Saidi Ndemla amechukua nafasi yake. Wachezaji wa kiba Salim Mbonde, Mzamiru Yasin na wachezaji wale ambao wanatokea kikosi B Calvin Faru, Moses Kitandu na Rashid Juma. Lakini kikosi cha kwanza hakina mabadiliko makubwa sana, na Nicolas Giano ameanza, Mlipili yuko nje ya uwanja. Juma Kaseja nahodha wa zamani wa Simba ambaye alinyanyua kwapa hapa hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, leo yupo upande wa Kagera Sugar, lakini namuona Edward Christopher Edo na alikuwepo kwenye kikosi cha Simba 2012 wakiwa vijana na kina Jonas Mkude na Juma Saidi Nyoso, na alipita Simba, na wachezaji wa akiba Paul Ngwai Ngalioma, mchezaji mkongwe kabisa akiwa yuko pale. Refarini mwanadada Florentina Zabron kutoka jijini Dodoma. Line 1 Jesse Rasmo kutoka Morogoro, line 2 Mashaka Mwandemba kutoka Mbeya, na fourth official ni Helen Mduma wa hapa Dar es Salaam, jiji la maji chumvi. Karibu sana uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Karibu sana JPM uwanja wa Taifa. Ulimwengu wa soka unakuhitaji, hatimaye umesikia na umefika hapa. Ni Simba dhidi ya Kagera Sugar na Super Ngurukumbi. Bokaba Erasto Nyoni anaitupa mbele kwa Kichuya. Nyoso Juma Said, ulinzi mzuri.
Bukaba tanzuri, mashabiki lazima utawasikia tu, vitu vizuri huwa vinanyanyua watu. Wanasema mpira hauhitaji kutumia nguvu, nishangilie wewe, weka mambo pale mazuri, watu wananyanyuka wenyewe. Okwi piga juu kabisa. Emmanuel Okwi Emosting, top scorer wa VPL mpaka sasa. Ndemla inapokuja kupiga mashuti, Ndemla yuko super.
Tu ni vitu viwili tofauti. Tazama alivyopokea pasi ile, lakini na kupiga mpira ule ambao mahesabu yalikosekana na ukatoka nje.
Wapi arushe? Jean anajivika taulo safi. Kapombe, Emmanuel Okwi, Kapombe, goal kick.
Pasi nzuri alitengewa na Okwi. Alichotaka kuifanya Kapombe ni kupiga mpira ule kwa mtindo wa outer ambayo ulizidi,
Angejaribu pengine ingekuwa na msaada. Omar Abdallah Daga anawapeleka. Refa anasema ni free kick pale. Jafari Salum Kibaya ulimtoka Said Mohamed Nduda akaupaka mafuta. Erasto Nyoni anasogea mwenyewe, anaweka pasi mpenyezo hilo. Okwi Sugar, kosa alilofanya ni kumwacha Erasto aende, kwa anasogea tu.
na akatoa pasi nzuri, ama unaweza kaita pasi murwa kabisa kwa Emmanuel Okwi, na bila shaka haukuwa upande mbaya, shuti lile limetoka nje ya lango.
Mwalianzi kapiga pasi mka, anaondoka kwa kasi. Mzamiru Yasin cheza vizuri sana ile. Mwali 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 huyo, mwali mwali huyo, mwali mwali huyo, taji la Simba hilo. Warimbwende wakiwa wamelibeba juu, linaingia uwanjani hivi sasa. Mashabiki wa Simba wamelisubiri kwa misimu mitano mfululizo. Kapombe anajaza ndani kule, Okwi anaweka kona. Said Mohamed amecheza ndivyo sivyo. JPM, the big man in the house, mtu mkubwa ndani ya nyumba, mkuu wa nchi, rais wa Tanzania. Referee anasema chezeni soka. Mzamiru Yasin amemwekea Emmanuel Arnold Okwi. Okwi anaweka pasi kisu ile, Kichuya, Kichuya kuongesha mamba ile.
Ni kimpira ule. Unaona Emmanuel Okwi alipotulia na Shiza Kichuya aliweka upande wa kulia, lakini akaurudisha tena upande wa kushoto ambao ndo mguu wake anaotumia kila siku, lakini mahesabu yakakataa. Unaweza
Bukaba, Kapombe, pasi nzuri sana. Emmanuel Okwi anaingiza ndani huku, Ndemla
umebadilika. Emmanuel Okwi akiomba 1-2 na kutoa pasi, lakini Ndemla hakupiga mpira, alipiga mtu.
Shiza Ramadhan anamwekea Okwi, ashindwa kuamua kwa haraka, kwambia free kick, kachezewa foul Emmanuel Arnold Okwi Emosting Okwi, Okwi, goal kick, amepoteza. Captain Papa John Raphael Bocco anapiga jaramba, akiingia mondani ndo atakayenyanyua kwapa bila shaka. Bukaba.
Ana switch upande wa kushoto maridadi hii. Mohamed Hussein anaingiza krosi moja kubwa. Okwi anamtengea Mzamiru Yassin, bicycle kick imekataa. Mohamed Hussein Kibaya. Jafet Makalai. Jafet goal kick.
Kutembelea bila shaka anadai kodi, inabidi umpe.
Na leo manahodha wote walianzia bench. Kavila kwa Kagera Sugar na John Bocco.
Na John Bocco.
Kichuya anaingiza ndani kule. Refa anasema weka kona.
Pasi nzuri kutoka kwa Kichuya inaenda kwa Bocco, lakini umakini wa beki.
Shomari Kapombe anaweka kona ndani kule. Kavila anacheza vizuri kabisa. Mangoma naye anaondosha taratibu kabisa, amepoteza. Jonas Kichuya auta pass nzuri ile. Ndemla hapa na Lek aliachia mashine moja Said Hamisi Ndemla, pelekiwa moto kweli kweli.
Ndemla anafanya kitu kimoja sasa hivi, akipata mipira anafanya kazi ya kupiga mashuti makali kama hilo ambalo nalishuhudia hivi sasa. Alituliza mara moja na kumwangalia golikipa ilipo. Kwa bahati mbaya haukwenda mbali sana na Juma Kaseja, ingawa shuti lile pia limepelekea Kaseja kukaa chini.
Jafet Makalai, Selemani Mangoma weka ndani kule. Kagera Sugar yuko chini, mchezaji yule yupo chini, mchezaji wa Kagera Sugar anachukua kadi yake. Hiki ndo kilichotokea, ilipigwa cross moja ndani kule, mpira ukaingia kambani.
Bila shaka Baraka Mpenja, hili ni goli la Kagera Sugar. Hii ni baada ya kupigwa krosi safi ambayo Ukaba pamoja na Kapombe walishindwa kuiondosha, wakati huo Said Mohamed naye akiwa katika eneo baya.
Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, refa anasema weka goal kick.
Zamiri walichokuwa anataka kufanya ni kusawazisha matokeo baada ya kupata upenyo mdogo ambao alipiga shuti ambalo limetoka nje ya lango la Kagera. Uliona wachezaji wa Simba wakiwa wananyosha mikono wakimaanisha kwamba Kaseja aliugusa.
Manuel Okwi, refa anasemaje? Mkwaju wa penalty. Florentina Zabron, refa kutoka Dodoma, anafunika mkwaju wa penalty.
Ile ya kujiaminisha kwamba akiguswa basi hii itakuwa ni penati, na ndivyo ambavyo mwamuzi ameamua.
Ni nafasi hiyo kwa Simba. Nini kitatokea? Emmanuel Okwi Kaseja anafanya kazi yake. Nimesema Juma Kaseja amekuwa ni maarufu hata kucheza mikwaju ya penalty. Hatimaye JPM anatabasamu, anacheka, anambia Okwi vipi? Mwangalie Kaseja alivyocheza,
Na ulizungumza umakini ama ubora wa Kaseja pale inapokuja swala la penati. Utaikumbuka Kaseja alibeba Simba kule Misri wakati wanacheza na Zamalek katika mikwaju ya penati.
ambacho itakuwa ni mara ya kwanza pengine Simba anapoteza mchezo kwa mara ya kwanza. Mecky Maxime hatimaye maneno yake yamekamilika.
Ndoto za Mecky Maxime zimetimia mbele ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli JPM. Simba hatimaye rekodi ya kuto kufungwa inavunjwa ndani ya uwanja wa Taifa. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi, shujaa akiwa ni Juma Kaseja ambaye amecheza mkwaju wa penalty ukichezwa na Emmanuel Arnold Okwi,
Heshima itabaki kuwa pale pale kwa Simba, lakini kutoa mkwaju ule wa penati ndicho ambacho kimepelekea shabiki huyu naye kupoteza fahamu kwa sababu ya kujiaminisha kwamba Simba msimu huu itapoteza, lakini hatimaye amepoteza. Mecky Maxime alisema kabla ya mchezo huu, ametoa maelekezo kwa wachezaji wake na wachezaji wameenda kufanya kile ambacho waliambiwa, na hatimaye wamevuruga rekodi hii ya Simba, na kama Baraka Mpenja alivyosema, timu zote zimepoteza michezo.
bora mpaka sasa kwa maana yanayoongoza wa VPL Emmanuel Arnold Okwi. Bwana mdogo naye rafiki wa Kichuya, na Kichuya ndo huyo ambaye rais anambia vipi bwana Aishi Manula goalkeeper ambaye leo hakucheza. Wachezaji wa Simba wanaendelea. Mwinyi Kazimoto alikuwepo kwenye kikosi kilichochukua ubingwa mara ya mwisho 2012. Asante Kwasi, ubingwa wake wa kwanza kama ilivyo kwa James Kotei. Mkude ubingwa wa pili wa VPL, Mohamed Hussein wa kwanza, na huyo ndo meneja Richard Robert. Hamisi Mtambo kit manager ama mtunza vifaa wa Simba naye anavaa medali. Irambo na Masudi Juma kocha msaidizi, Suleiman na kocha wa viungo Pierre Luchantier anawapa taji Simba, ingawa alipokea kijiti kutoka kwa Joseph Marius Yomok. Haji Sunday Manara ambaye rais alisema anaonekana hana furaha pengine kutokana na matokeo. Idi Kajuna naye ndani ya nyumba kama kawaida. Wakati huo anabaki mtu wa mwisho John Raphael Bocco ambaye ndo captain wa Simba, anavalishwa medali na JPM. Wakati huo kombe la VPL anapewa rais, analinyanyua juu, makofi, shangwe zinasikika. Wakati huo captain John Bocco yuko pale, JPM akiwa ameshika taji la VPL, mwali yule. Wachezaji wa Simba wanasogea pale chini katika jukwaa la sherehe, wanakaa pale kwa ajili ya picha na shangwe. Machampioni wapa wa VPL, John Raphael Bocco ananyanyua kombe. Simba ni machampion, Simba ni mabingwa Vodacom Premier League 2017-18. Hatimaye wamefanikiwa, wamepambana, wamelikosa kombe misimu mitano mfululizo, wakiliacha kwa Yanga na Azam. Hatimaye leo Mei 19, 2018 Simba wanasherehekea ubingwa. Ni shangwe, furaha, mnyama Simba mfalme wa nyika.